Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Bwana wetu. Na mshukuru Mungu ambaye ametupa Jumatano nyingine nzuri, tarehe 17 ya mwezi huu wa 6. Jumatano ambayo tunajibu maswali ya wasikilizaji wetu. Na Bwana amenipa kibali cha kujibu maswali machache tulionayo siku ya leo. Imefika, nataka kusema kwamba kumefika na maswali, baadhi ya maswali mengine huwa yananichanganya hata mimi mwenyewe nashindwa kujua haya ni maswali au ni nini. Huyu mtu anayeuliza anataka kujua au anataka kufanya nini? Paka najiuliza, huyu anayeuliza hili swali kweli hajui au vipi? Mengine ni maswali ambayo nimejibu mara nyingi sana. Sasa yanaporudiwa rudia, ninafika mahali wakati mwingine nadhani ni kwa sababu kuna watu wamekataa majibu. Wana majibu vichwani mwao. Unajua, unapokuwa na jibu kichwani mwako alafu nauliza swali, swali pia linajulikana kwamba huyu anauliza swali kwa sababu anayo majibu yake, anataka nijibu kama unavyojua wewe. Kwa hiyo Mungu anapotuonyesha wakati mwingine maswali napoyaona ya mtego, mengine huwa tunayaacha, si kwa sababu hatuna majibu. Tunayo majibu, lakini wakati mwingine Biblia inatuambia tuwe wajanja pia. Yesu alisema muwe wajanja, lakini muwe wapole. Hii ni kazi ya Mungu, wala sio kazi ya mtu. Wala hatupo hapa kujinufaisha. Mtu akikataa majibu, basi unabaki na majibu yako ulionayo. Lakini namshukuru Mungu kwamba kwa neema yake najitahidi sana, na dhamiri yangu ikinishuhudia kujibu kile ambacho nakielewa katika neno la Mungu. Sasa kama una hukubaliani, basi una hiari. Mtu anakuwa na hiari, na wengine ni kwa sababu tu wamejaza vitu kichwani ambayo hayawezi, vitu ambavyo haviwezi kutoka. Ukiwa na vitu kichwani mwako, kuingiza vitu vingine ni kazi, vitagombana. Kama moyoni mwako kuna vitu vingine umevijaza, vitu vipya haviingii, vitagombana, vinafukuzwa. Ni kama vile kuku mwenyeji anapoona kuku mgeni anakuja anamfukuza. Jambo jipya haliwezi kuingia kwenye akili yako kwa sababu umetangulia kujaza mambo mengine, yamekaa, yametawala, yamemiliki. Hayana maandiko, hayana ukweli, hayana utafiti, ila yamezoeleka. Sio kwamba kila kitu kilichozoeleka akilini kina maana. Kuna vitu vingine vimezoeleka lakini havina maana, havina msingi, ni mapokeo tu. Ila kwa sababu umezaliwa unakisikia, basi kimekuwa cha kweli. Ukiambiwa thibitisha, huwezi kuthibitisha. Unapoambiwa ukweli wa neno la Mungu, huwezi kukubali kwa sababu kuna kitu kimetangulia. Katika mafundisho yangu mengine nilisema hivi, ikiwa Biblia inasema tumewekwa chapa ya Yesu Kristo, alafu watu wananiambia shetani atakapokuja atatuweka chapa. Sasa kama ninayo chapa ya Yesu, shetani anapata wapi nafasi ya kuweka chapa? Anapata wapi? Lakini kama sina chapa, shetani ataweka chapa yake. Lakini kuviweka vitu vyote viwili, chapa ya Yesu iwepo na chapa ya shetani iwepo, haviwezekani. Kama kuna uongo umeukubali uko ndani yako kwa sababu ni maarufu, umesikika, unajulikana, umeuamini siku nyingi, usipokubali kulegeza ukaruhusu kitu kipya, hicho kitu kipya hakiwezi kuingia, kitafukuzwa. Ndio maana maswali mengine yanakuja mpaka unajiuliza, hili swali nilijibu au nisilijibu? Yesu alisema huwezi kuweka divai mpya kwenye kiriba kikuukuu, kitapasuka. Divai mpya inaingia kwenye kiriba kipya. Huwezi kushona kiraka kipya kwenye nguo iliyochakaa. Ndiyo haya tunayojifunza.
Kuna watu hawakubali kuingia katika neno la Mungu kuthibitisha huu ni ukweli. Je, neno la Mungu linasema hivi? Au kile ninachokiamini ndio kweli na maandiko yanasemaje? Unasimamia wapi katika neno? Au ni akili yako tu kwa sababu kitu kimezoeleka? Unajua hata matusi, mtu akitukanwa muda mrefu yanazoeleka, kinakuwa kicheko. Utacheka, watakutukana unacheka, si umezoea? Hata uongo ukiuzoea unakuwa mtamu tu. Mungu akusaidie ndugu unayenisikiliza katika somo hili na vipindi vingine. Hatupo kwa faida kujinufaisha, hatufanyi chochote, lakini tunafanya kwa utukufu wa Mungu. Mwenye kusikia asikie, mwenye kupokea apokee, mwenye kukataa hatuna deni juu yake. Neno la Mungu sio vita, lakini Biblia inajitegemea. Huwezi kuisaidia na mapokeo yako, huwezi kuisaidia na akili zako. Hapana, Biblia inajitegemea na Biblia inajibu maswali yenyewe, sio akili ya mtu. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Nimeona nitangulize maneno haya pia kwa kuwasaidia wengine. Leo ninayo maswali ambayo nimeyachambua, nimeyapokea nami na kwenda kuyajibu kama ifuatavyo. Swali la kwanza linatoka kwa ndugu anaitwa Ezekieli Samuel. Huyu sijajua anatokea wapi katika Tanzania yetu, lakini nadhani utanipata wewe unajua. Nitapenda kujua pia unatokea wapi. Ezekieli Samuel anataka kujua tofauti kati ya mbinguni na ufalme wa Mungu. Hivi kuna tofauti gani kati ya mbinguni na ufalme wa Mungu? Kama umenifuatilia masomo yaliyotangulia, nimefundisha somo la ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Nisema ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu wa mbinguni ni kitu kimoja. Nilitoa mfano huu katika somo langu lililopita nikifundisha juu ya ufalme. Ni sawa, ufalme ni serikali, ufalme ni utawala. Tunaposema ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni ni sawa na kusema serikali ya mtu fulani au serikali ya nchi fulani. Kwa mfano, katika nchi yetu tunayo serikali. Mtu akitaka kutaja mwenye kuiendesha hiyo serikali atasema serikali ya Samia. Hajakosea. Ukitaka kujulisha hii serikali iko wapi, utasema serikali ya Tanzania. Sasa nikisema serikali ya Samia na nikisema serikali ya Tanzania, je, hapo pana serikali mbili? Si serikali moja hiyo hiyo. Serikali ya Tanzania manake inasema hiyo huo utawala uko ndani ya nchi gani? Ninapotaja jina la mtu manake namtaja yule anayeiongoza. Tunaposema ufalme wa Mungu tunataja ni utawala unaoongozwa na Mungu. Tunaposema ufalme wa mbinguni manake ufalme huo uko wapi? Upo mbinguni. Mbinguni ni wapi? Tumejifunza mbinguni ni wapi? Mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Na hata katika maswali ya leo huko mbele kuna maswali bado watu wanajiuliza juu ya mbinguni, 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 mbinguni. Tumejibu maswali mengi juu ya mbinguni, tumejibu maswali mengi sana, watu hawakubali kwa sababu walifundishwa tangu utoto kwamba mbinguni ni kule mawinguni. Nirudie tu kusisitiza, sitaenda kujibu sana kirefu. Nirudie tu kusisitiza, usipokubali kwamba kule juu mbinguni siko Mungu anakokaa. Nimefundisha juu ya mbingu za kimwili na mbingu za kiroho. Nimefundisha juu ya ulimwengu wa mwili ambao sisi wote tumo ndani yake, lakini kuna ulimwengu wa kiroho ambao ni wa watakatifu. Kuna mbingu ambazo tunaziona za mwili, wote wanaziona, zinaonekana na macho ya kila mtu, na watu wanapanda wanakwenda huko juu. Hizo ni mbingu. Lakini ziko mbingu za kiroho ambazo ni za Mungu na watakatifu.
Biblia inapozungumza habari ya mbingu, watu wananyosha mikono juu. Wanadhani huko juu kuna mahali panapoitwa mbingu. Wanadhani kuna mahali pamejengwa kama vile tunavyosema London, kama tunavyosema New York, kama tunavyosema Washington, au tunavyosema Dar es Salaam au Nairobi. Kuna mahali pamejengwa huko juu, ndio mji ambako Mungu anakaa, kunaitwa mbinguni. Nataka nikwambie, kama Mungu ana mahali fulani panapoitwa mbinguni huko juu, basi huyo sio Mungu ninayemwabudu, ni Mungu mwingine. Ikiwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi yuko mahali fulani anapokaa, ina maana kuna sehemu nyingine hayupo. Kama Mungu tunayemwabudu kuna mahali anakokaa kunaitwa mbinguni, ina maana sehemu nyingine ambako sio mbinguni Mungu hayupo. Sasa unapomwabudu Mungu hapo ulipo, una hakika gani kwamba Mungu yupo anakusikia? Kama Mungu yuko mbinguni, kama Mungu kuna mahali anakokaa, unamwabudu na hakika gani kwamba Mungu yupo hapo ulipo anakusikia? Labda yuko mahali huko anakokaa. Nimefundisha na neno la Mungu linatufundisha Mungu yuko kila mahali. Biblia inaposema mbingu, mbingu za kiroho haziko mahali, hakuna mahali. Wala hakuna mahali ambako Mungu alienda kujenga kuna mji kunaitwa mbinguni ndiko watu wanakwenda. Hakuna mahali. Mbinguni ni mbingu za kiroho, zimeenea dunia yote. Kila mahali alipo mwanadamu Mungu yupo, iwe chini ya ardhi au juu au chini au ulimwenguni, popote Mungu yupo. Na pale alipo Mungu ndio mbingu, maana ni za kiroho. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, zitatoweka, hazitakuwepo. Hasa kama wewe unazijua hizo mbingu za juu, je, zikitoweka huko mbinguni kutakuwa ni wapi? Huu ulimwengu utatoweka. Je, ulimwengu utakaobaki wa watu wa Mungu huko utakuwa wapi? Ni lazima ujiongeze akili zako. Kama akili zako zimekataa, zimeganda katika neno la Mungu, haziwezi kukubali, haziwezi kusikia, basi umepotea. Na umepotea, umempa nafasi shetani akumiliki. Na hapo ulipo, ina maana hata Mungu huna imani kwamba Mungu hapo ulipo, Mungu naye labda yuko mbinguni. Unajuaje kwamba hapo ulipo unapomwomba Mungu anakusikia? Je, anashuka kutoka mbinguni anakushukia wewe akusikize, alafu arudi tena huko mbinguni juu unakokusema? Ni wakati gani Mungu anakuwa juu mbinguni? Ni wakati gani Mungu anakuwepo duniani? Ni wakati gani Mungu anakuwepo kukusikiliza? Ni wakati gani Mungu anakuwa amesafiri huko sehemu nyingine? Kama nadhani mbinguni kuna mahali kunaitwa mbinguni. Tuache mawazo ya kitoto katika neno la Mungu. Maswali haya tumeeleza, tumeeleza, tumechoka. Mbinguni, mbinguni, mbinguni ni kule juu. Sasa we uko hapa mbinguni, Mungu yuko juu, mnakutana saa ngapi? Kama mbinguni ni mahali ambapo pametengwa na mji na Mungu ndiko anakokaa, na dunia nyingine yote Mungu hayupo, basi manake dunia, ulimwengu ni mkubwa kuliko Mungu. Lakini kibiblia Mungu ni mkuu kuliko ulimwengu, maana yupo kila mahali. Tulijue neno, tuache mapokeo ya mafundisho ya awali mliofundishwa mkiwa watoto wadogo kwamba mbinguni ni juu kule, mpaka unakuwa na akili zako na elimu zako bado tunasema Mungu yuko kule juu mawinguni. Tunajibu maswali watu hawasikii, tunajibu, tunaifundisha watu wamekataa, akili zimeganda. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mkubwa sana. Ndio maana hapa nilipo Mungu yupo, na huko unayenisikiliza hapo ulipo Mungu yupo. Sasa Mungu mbinguni, sasa mbinguni kutakuwa ni wapi? Ulaya wanapomwabudu sasa Mungu yupo. Dunia yote leo wakimtaja Mungu yupo, Mungu yupo. Hata walio baharini, walio kwenye ndege wanamtaja saa hizi Mungu. Mungu yupo, anawasikia. Sasa niambie, mbinguni anakokaa Mungu ni wapi? Unayeng'ang'ana na mbingu, na ng'ang'ana na mbingu, na ng'ang'ana na mbingu, ziko kule juu. Kuna utoto katika mambo ya dunia, kuna utoto katika mambo ya kiroho pia.
Swali la ndugu Ezekieli Samueli anataka kujua tofauti ya mbinguni na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu. Mungu anatutawala, sisi ni watawaliwa. Tuko ndani ya ufalme, tuko ndani ya serikali ya Mungu. Mungu anatuongoza, anatulinda. Tunaishi, tunatumika kama vile watu wanavyotumika katika ufalme wa kidunia, na sisi tunatumika katika ufalme wa kimungu. Ufalme huu ni wa Mungu, ni ufalme wa mbinguni. Manake ufalme wa Mungu, ufalme wa kiroho. Tunaposema ufalme wa mbinguni, manake ufalme wa kiroho. Sasa nataka kujua mbinguni ni nini tofauti na ufalme. Ufalme wa Mungu na mbinguni, manake tofauti yake wapi? Ni sawa sawa na kusema serikali ya Tanzania na Tanzania tofauti yake ni nini? Serikali iliyopo katika Tanzania alafu na Tanzania, nipe tofauti. Kama wewe unaweza ukatoa tofauti. Nitoke kwenye hilo somo, hilo swali, niingie swali la pili. Linatoka kwa ndugu Petro Silwimba. Yeye anatoka Songwe. Petro Silwimba anatokea Songwe. Anauliza, watakatifu wanaokufa watarudi kuishi tena duniani? Watakatifu wanaokufa watarudi tena kuishi duniani? Hili swali lina maelezo marefu, lakini kwa leo sitaki kuingia huko ndani. Nitapata nafasi nyingine nitakuja kufafanua kwa undani zaidi. Ila nikwambie tu kwamba Biblia inatufundisha kwamba mwanadamu mtakatifu anapokufa hafi, anatumika hapa duniani kama tunavyotumika. Roho ya watakatifu, roho za watakatifu zinapokufa zinaendelea kutumika. Sasa zinatumikaje? Biblia inasema roho za watakatifu zinaendelea kuishi, zinaendelea kutawala. Sisi tulio hai tunatawala pamoja na Yesu. Ukiniuliza tunatawalaje pamoja na Yesu? Tunapofanya kazi ya Yesu, tunafanya kazi ya Mungu. Huko ndio kutawala pamoja. Katika serikali za dunia, wale wanaofanya kazi serikalini, wanaofanya kazi wanatawala pamoja na rais, wanatawala pamoja na utawala uliopo, wako ndani ya utawala. Sisi tulio watakatifu tunaotumika kwa Yesu Kristo, manake Yesu ni mtawala, na sisi tunapofanya kazi za utawala, tunapofanya kazi za ufalme, tunatawala pamoja naye. Na Biblia inasema hata tukifa tutaendelea kutawala. Manake roho za walio watakatifu zinaendelea kutumika. Watakatifu wanapokufa sio mwisho, roho zao zinaendelea kutumika. Ukitaka kuthibitisha maneno haya, unaweza ukasoma Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4. Utaona roho za waliokufa zikitawala pamoja na Yesu. Pia ukisoma Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 na kuendelea, utaona roho za waliokufa zikiliendelea kutumika pamoja na Yesu. Na Yesu katika Yohana 11 mstari wa 25 na 26 alisema mtu amwaminie Yesu hata akifa atakuwa anaishi. Anaishi wapi? Kuishi sio lazima uwe katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu tunaishi kwa mwili. Tukitoka katika ulimwengu huu tunaendelea kuishi, lakini sio katika ulimwengu. Maana ulimwengu umewekwa kuishi katika dunia hii. Roho zimewekwa kuishi katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo tunapohama katika ulimwengu wa mwili, kifo kinatutoa katika ulimwengu huu wa mwili. Roho inabaki kuishi katika ulimwengu wa kiroho. Unaposema watakatifu watarudi kuishi tena duniani, mtu akifa haji tena kuishi duniani. Dunia hii ni ya mwili. Roho zinazobaki na kudumu milele zinakwenda katika ulimwengu wa kiroho, sio wa kimwili. Hilo ndio jibu ninaloweza kujibu ndugu Petro Silwimba. Sijasoma, lakini nimekutajia maandiko ambayo unaweza kuyafuatilia. Baraka Hema wa Singida, Baraka Hema wa Singida, yeye ameuliza, Amezungumza kwamba ameelewa juu ya, amefuatilia somo letu la unyakuo na amesema ameelewa vizuri, lakini bado ana swali juu ya mstari mmoja katika Injili ya Mathayo sura ya 24. Anasema nimeelewa vizuri juu ya somo la unyakuo, nimelifuatilia vizuri na kulielewa, lakini nina swali juu ya sura ya Mathayo 24 mstari wa 40 na 41. Mstari wa 40 na 41 unasema, wakati ule watu wawili watakuwapo kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Anasema sasa mmoja kutwaliwa na mwingine kuachwa, maana yake nini? Kama mmoja atatwaliwa, sina maana wengine watachukuliwa, wengine watabaki duniani. Maana ndio watu wanavyofundisha hivyo. Wengine watakapotwaliwa, hasa wanapofundisha habari ya kunyakuliwa, kwamba wengine watanyakuliwa wataenda huko juu, wengine watabaki duniani. Na wakibaki sasa, kama mmoja atatwaliwa, wanatumia maandiko haya, mmoja anatwaliwa, maanake ndio wananyakuliwa, na wengine wataachwa, watabaki hapa duniani. Kumbuka habari hii inakotokea. Unaposoma mstari hii, tunasema fuata hata ule mtiririko wa habari yenyewe. Katika ukianzia mstari wa 36, Yesu alikuwa anatoa mfano, malinganisho, alikuwa anatoa malinganisho, tunasema comparison, malinganisho, kilichotokea wakati wa Nuhu na kilichotokea wakati wa Lutu. Walikuwa wote pamoja, wengine waliingia kwenye safina, wengine wakaangamizwa na gharika, wengine walitolewa ndani ya Sodoma, wengine wakaangamizwa na moto. Malinganisho ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu. Huu mstari wa Mathayo ameandika kwa kukatisha kidogo, kwa kufupisha kidogo. Nikupe mstari ambao unajieleza vizuri zaidi. Kwa maneno haya haya nikupe maneno maelezo ambayo yanajieleza vizuri zaidi kuliko Mathayo. Waliandika jambo hili Mathayo na Luka. Luka ameeleza vizuri zaidi kuliko Mathayo. Sisemi lile la Mathayo ni baya, hapana. Kila jambo linapoelezwa na watu wawili lazima hawawezi kufanana kila kitu. Jambo moja linapoelezwa na watu wawili lazima mmoja atapunguza, mwingine atazidisha. Hawezi kufanana 100%. Lakini si kwamba mmoja amesema uongo, hapana. Ndivyo tulivyo katika kujieleza watu. Luka 17 ameeleza na yeye hivyo hivyo kama Mathayo alivyoelezwa, lakini Luka yeye ameweka vizuri zaidi maneno haya. Ukianzia mstari wa 30 ameeleza jinsi ilivyotokea kwa Lutu, ilivyotokea kwa Nuhu pia. Anasema 30, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye darini, aliye juu ya dari na vyombo vyake viko ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika, aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Anajaribu kuongeza, hivyo ndivyo yani haya ni malinganisho. Siku ya Nuhu wengine waliingia kwenye safina, wengine wakaachwa. Wakati wa Lutu wengine walitoka, wengine wakaangamia na moto. Malinganisho. Tunaposema malinganisho, huwezi kuchukua kila kitu. Kwa mfano, tunasema Biblia inasema Adam. Biblia inamfananisha Adam na Yesu. Je, utasema kwa sababu Adam alitenda dhambi na Yesu anatenda dhambi? Lazima uelewe malinganisho yako katika nini. Biblia inamfananisha Musa na Yesu. Musa. Je, Musa alikufa kama Yesu?
Je, Musa alisulubiwa? Ni lazima ujue Biblia inapoleta malinganisho ya vitu viwili, ujue inalinganisha katika nini. Tukisema Nairobi na Dar es Salaam vinafanana, ni lazima ujue tunafananisha kwa kiwango kipi. Je, barabara zilizopo Nairobi na Dar es Salaam zinafanana? Na watu waliopo pale na hawa wanafanana? Hali ya hewa inafanana? Ni lazima ujue tunafananisha. Biblia inaposema ndivyo itakavyokuwa, inafananisha nini? Kwamba na sisi tutaingia kwenye safina, wengine watabaki? Hapana. Kuja kwa Yesu, Biblia imetufundisha wazi. Wengine wataingia katika uzima wa milele, wengine hukumu ya milele. Lakini kule ilikuwa kuingia katika safina, wengine kuingia kwenye maji, kwenye gharika. Wengine walitolewa kwenye moto, wengine wakaangamizwa na moto. Je, wakati wa kuja kwa Yesu kutakuwaje? Wengine wanaingia katika uzima, wengine wanaingia katika hukumu. Ndio maana ya moja anatwaliwa, moja anaachwa. Moja anatwaliwa kama ilivyokuwa kule, moja anaingia, mwingine anaangamia. Na ndivyo itakavyokuwa. Haisemi kwamba wengine watanyakuliwa wataenda mbinguni, alafu wengine wataendelea kuishi. Je, katika malinganisho haya watu walipoingia kwenye safina, walioachwa waliendelea kuishi? Je, walipotwaliwa wale watu wa Lutu kukimbilia kwenda nchi ya jirani, walioachwa waliendelea kuishi? Je, Yesu atakapokuja, hawa wanaotwaliwa na Bwana, wanaoingia katika uzima wa Mungu, wale watakaoachwa wataendelea kuishi? Sasa ujifunze, usome maandiko. Ndio maana ya maneno haya yako wazi kabisa. Kama wakati ule wengine waliingia kwenye safina, maana ni malinganisho, na wengine walioachwa waliendelea kustarehe, basi na sisi tutakuwa hivyo. Lakini kama haikuwa hivyo, waliangamia wote. Hakuna atakayeachwa na kuishi. Katika Luka ukimalizia ile mstari wa 37, anasema wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Yaani anamuuliza hao watakaoachwa wataachwa wapi? Wataachwa kufanya nini? Aliwajibu nini? Ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Maana yake hao watakuwa mizoga, hawataishi. Swali lingine linatoka kwa ndugu Mlagizi. Huyu anaitwa Mlagizi Claude. Mlagizi Claude wa Rwanda, nchini Rwanda. Yeye anauliza kutoka waraka wa Warumi sura ya 8. Anauliza swali lake kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 10. Unasema hivi: Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Mstari uko hivyo hivyo moja. Swali lake linasema, ikiwa tuko ndani ya Kristo, anasema namna gani mtu anaweza kuwa na Kristo ndani yake alafu tena mwili wake uwe umekufa kwa sababu ya dhambi? Unakufaje mwili kwa sababu ya dhambi wakati Kristo yuko ndani yake? Anataka ufafanuzi. Hivi inawezekana Yesu yuko ndani alafu mwili unakufa kwa sababu ya dhambi? Nataka nikupe tu ndugu maelezo haya kwamba Biblia inavyosema, unaposoma kwa habari kamili na mistari mingine inayofuatilia, iliyotangulia na inayofuatia, ni kwamba tulikuwa tumekufa katika dhambi, tulikuwa tumekufa, tulikuwa tumekufa kifo cha kiroho, tulikuwa ni wafu. Bwana akatufufua kiroho.
Tukiokoka sisi tuko hai, hatujafa. Sisi ni wazima kwa kuwa tunamwamini Yesu. Lakini Yesu anapokaa ndani yetu anasema miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi. Maana yake miili yetu, Yesu akikaa ndani, miili yetu haitamani dhambi. Miili yetu haiishi tena kwa ajili ya dhambi. Miili yetu haivutwi na dhambi. Maana yake nini? Imekufa. Imekufa kwa upande wa dhambi. Miili yetu imekufa. Kwa sababu roho ikiwa hai, mwili unakufa. Mwili ukiwa hai, roho inakufa. Kama miili yetu iko hai kwa mambo ya dhambi, mambo ya dhambi, miili yetu iko hai. Kuwa hai kwa mambo ya dhambi, manake tunaishi kwa dhambi, tunatamani dhambi, tunazifurahia dhambi, tunazitekeleza dhambi. Kwa hiyo miili yetu iko hai, haijafa. Na roho iliyo ndani inakuwa imekufa, imezimwa, haiwezi kumwabudu Mungu, imekufa. Lakini miili ikifa kwa ajili ya dhambi, imekufa. Hatuvutwi na dhambi, hatutamani dhambi, hatutendi dhambi, hatuifuatilii dhambi, maana miili yetu kwa ajili ya dhambi imekufa. Ikifa miili yetu ikifa, roho iliyo ndani inainuka, inafufuka, inakuwa hai kumwabudu Mungu. Miili ikiwa hai kwa mambo ya dhambi, roho ndani inakufa, haiwezi kumwabudu Mungu, imekufa. Lakini roho ikiwa hai, miili inakufa kwa mambo ya dhambi. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Katika Kolosai, katika waraka wa Kolosai, Kolosai sura ya 3, Kolosai sura ya 3 mstari wa 5, Kolosai 3 mstari wa 5 unasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Vifisheni, yani muviue. Kuvifisha manake kuviua, vife viungo vyenu katika nchi. Uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu. Yaani muyaue. Yesu akikaa ndani yetu, roho inakuwa hai, inakuwa na uzima, lakini miili inakufa, haiwezi kuishi na kufuata dhambi. Roho ikifa ndani, miili inafufuka, inakuwa uzima, inaanza kufuata mambo ya dunia. Ndio maana nasema Yesu akikaa ndani yenu, mwili unakufa kwa mambo ya dhambi. Hatuhangaiki na dhambi tena, hatufuati, hatutendi dhambi. Ndio maana ya maandiko hayo. Maana umeuliza inakuwaje Yesu awe ndani ya mtu alafu mwili ufe? Hiyo ndio maana yake ya kufa. Na kufa, na sisi wenyewe tunashauriwa na neno la Mungu, mambo ya mwili tuyaue, tuyafishe, tuyazike, yafe, ili roho zetu ziwe hai kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu. Hilo lilikuwa ni swali la ndugu yetu Mlagizi Claude kutoka Rwanda. Lakini na aliweka na B na C. Nadhani katika majibu haya nimejibu yote kwa pamoja. Aliuliza roho kuwa hai kwa sababu ya haki maana yake nini? Na mtu akifa kwa sababu ya dhambi, roho itakuwa na haki namna gani? Katika maelezo haya yangu yote nimejibu kwa jumla. Ingawa uliweka wewe A, B, C, lakini nimelijibu kwa pamoja. Nadhani jibu langu litakuwa limekutosheleza. Swali lingine linatoka kwa ndugu Meshak, Joshua Meshak wa Burundi. Joshua Meshak wa Burundi. Yeye ameuliza kutoka kitabu cha Zekaria sura ya 12 ambayo ni Agano la Kale.
Zekaria sura ya 12. Na maswali haya, swali hili nimelijibu mara nyingi sana. Na yakumbuka ndio maswala ambayo nimeyajibu kwa kuyarudia na kuyarudia na kuyarudia. Ameuliza kutoka Zekaria 12 mstari wa 10 ambao unasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao watauona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Alafu umeunganisha na Ufunuo, umeunganisha na ile Ufunuo 1 mstari wa 7 ambao unasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Swali lako unasema waliomchoma ni unavyojua, unasema ninavyojua waliomchoma ni Wayahudi na Warumi. Swali, wataomboleza lini? Wataomboleza lini ikiwa waliomchoma ni Wayahudi na Warumi? Sasa hii wataomboleza lini? Nimefundisha juu ya kanuni za kufasiri Biblia. Kanuni mojawapo, nimefundisha kanuni nyingi sana, lakini kanuni mojawapo ni ya Agano la Kale na Agano Jipya, nayo ni kanuni. Agano la Kale, katika Agano la Kale kuna manabii wakuu na manabii wadogo. Katika Agano la Kale kuna manabii wakuu na manabii wadogo. Je, manabii wakuu wanazungumza nini? Ujumbe wao unahusu nini? Na manabii wadogo ujumbe wao unahusu nini? Nimefundisha hivi, manabii wakuu unabii wao ni wa muda mrefu. Tunaposema manabii wakuu, manake manabii waliotabiri unabii wa muda mrefu. Manabii wakuu unabii wao ulianza kutimizwa ndani ya Agano la Kale, ulitimizwa kipindi cha Yesu, umetimizwa kipindi cha mitume, unatimizwa kipindi chote cha kanisa, mpaka sasa unabii wao unaendelea kutimizwa mpaka mwisho. Unabii wao utakapokamilika kutimizwa, mwisho wa dunia utakuwa umefika. Hao ni manabii wakuu au ni manabii wenye unabii mrefu. Manabii wadogo manake ni manabii waliotabiri unabii wenye kutimizwa kwa muda mfupi. Nimefundisha hakuna unabii wa nabii mdogo ambao tunautegemea, tunausubiri uje utokee, haupo. Unabii wa manabii wadogo wote, manake tunaposema manabii wadogo, waliotabiri unabii wa muda mfupi. Na unabii, manabii wadogo unabii wao uliishia kipindi cha Yesu, uliishia kipindi cha Yohana na Yesu na mwanzo wa kanisa. Unabii wa manabii wadogo wote uliisha, ndio unabii mfupi, haukuvuka, hauendelei. Kwa hiyo kama nikusema Zakaria alikuwa anatabiri habari ya waliomchoma, hakuzungumza juu ya Wayahudi peke yake waliomchoma. Hakuzungumza juu ya Wayahudi peke yake. Yesu alikuja kufa, alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Waliomchoma ni Wayahudi kweli, na Warumi walihusika, lakini ulimwengu mzima usingemchoma, ulimwengu wote usingemuua, tusingekusanyika mataifa yote ya ulimwengu waende kumuua Yesu Yerusalemu. Wale walikuwa tu kwa kutimiza unabii, walifanya hivyo kwa kutimiza unabii. Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu, na wenye kuomboleza kwa ajili ya dhambi na kifo cha Yesu ni ulimwengu mzima wanaomboleza. Hata sisi tunapomwabudu tunaomboleza kifo cha Yesu.
Tunatubu dhambi, tunalia. Leo nenda makanisani, watu waliookoka na kumjua Mungu, wanavyomwabudu Mungu, wanavyolia, wanavyoomboleza kwa ajili ya kifo Yesu alivyofia ulimwengu. Je, walikuwepo wakati Yesu anakufa? Wanaposema Yesu ulikufa kwa ajili ya dhambi yangu, je, alikuweko? Hata wewe inawezekana umesema Yesu ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, Bwana uliniokoa, nilikuwa nimepotea. Je, ulikuwepo wakati anakufa? Ulikuweko? Yesu alikufa kwa dhambi za ulimwengu. Wenye kuomboleza ni wale wanaomwamini Yesu dunia yote, sio Wayahudi. Na watu wanafundisha maandiko haya wanasema wataomboleza Wayahudi Yesu atakapokuwa anakuja mara ya pili. Hapana, maneno haya sio ya wakati. Unabii wa Zakaria hauendi mwisho wa dunia, uliisha kipindi cha kanisa. Sisi wote tunamuombolezea Bwana. Maombolezo yalianza wakati wa kuanzishwa kwa kanisa, watu wanapojenga kanisa, watu wanapomwamini Yesu na kutubu dhambi zao. Tunatubu kwa sababu Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunamwombolezea, wala sio Israeli, wala sio Wayahudi. Nikikurudisha katika kitabu cha Ufunuo, moja ile tuliyosoma 1:7, narudia kusoma tena, angalia. Tazama yuaja na mawingu. Watu wanaposema yuaja na mawingu, watu wengi wanazungumza habari ya kuja na mawingu. Yesu atakapokuja mara ya pili atakuja na mawingu, tutamuona akishuka na mawingu. Ni ukosefu wa kuijua lugha ya Biblia. Yesu hawezi kushuka na mawingu. Watu wanasema atashuka amepanda kwenye mawingu. Yesu hawezi kupanda mawingu. Yesu hana mwili wa kupanda mawingu. Mawingu hayawezi kumbeba Yesu. Neno mawingu katika Biblia linamaanisha utukufu. Kushuka kwa wingu manake utukufu wa Bwana. Kufunikwa kwa wingu manake ni utukufu wa Bwana. Bwana kuja na mawingu manake Bwana atakuja na utukufu mwingi. Anakuja na mawingu. Watu wanayasema mawingu ya mvua. Mawingu ya mvua hayawezi kumbeba Yesu. Na kila jicho litamuona, hawa waliomchoma na kabila zote. Sasa nataka nikwambie kwamba sio Wayahudi, sio Waroma. Tunaambiwa waliomchoma ni nani? Waliomchoma kabila zote na zote za dunia, kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Lini? Ni sasa, tangu mwanzo wa kanisa, kipindi cha kanisa chote, watu tunapomwabudu Mungu tunamuombolezea Bwana, tukikumbuka dhambi zetu alikotutoa, tukifurahia. Yako machozi ya huzuni, yako machozi ya furaha. Katika Zakaria mstari wa 11 anasema siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu kama maombolezo ya Hadadrimon katika bonde la Megido. 12, nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake. Hapa watu wanasema majina yaliyotajwa hapa ni majina ya kabila za Israeli. Sio Israeli. Hakuna mahali paliposema ni kabila za Israeli. Katika Zakaria anasema hivi, hebu tufuatane kidogo. Jamaa anasema 12, nayo nchi itaomboleza kila jamaa. Kila jamaa, jamaa ya kabila gani? Ya Wayahudi? Ya Waroma? Kila jamaa ya watu gani? Peke yake. Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yake, na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao, na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao, na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao, na wake zao peke yao. Jamaa zote, mstari wa 14, jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao. Katika Ufunuo amesema kabila zote na za dunia zote tutaomboleza. Ni kanisa la ulimwengu.
Waliookoka ulimwenguni. Kuomboleza, katika swali lako umesema kuomboleza, hili neno kuomboleza linamaanisha nini? Ni kumwabudu, ni kulia kwa ajili ya Bwana. Yesu alisema jililieni nafsi zenu. Tunapoomboleza, tunaomboleza kwa ajili ya ndugu zetu, tunaomboleza kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, tunaomboleza kwa ajili ya ukombozi wa dunia, tunamwabudu, tunaomboleza juu ya kazi aliyoifanya juu yetu kutupatia haki na kadha wa kadha, kwa kadiri Roho anavyoongoza watu katika maisha yako. Huwezi kuongozwa na kufundishwa namna ya kumwombolezea Bwana, namna ya kumwabudu, namna ya kumtukuza, namna ya kumsifu. Huwezi kufundishwa. Ni kabila zote. Ndio maana ukisoma katika maandiko mengine, Yesu alikufa kwa ajili ya kila taifa, kila kabila, kila lugha, kila jamaa. Lakini waliowakilisha kumuua Yesu ni Wayahudi. Tunaweza tukawalaani kwamba walifanya vibaya, lakini ni kwa ajili yetu. Nadhani nimejibu kwa sehemu hili swali la ndugu yetu Joshua Meshaki kutoka Burundi. Katika somo la Jumapili iliyopita ya juzi, nimefundisha habari ya mji wa Mungu. Maandiko yako wazi sana. Maandiko yako wazi sana. Mji wa Mungu ni nini? Watu wanasema mji uko mbinguni. Nimetangulia kwenye utangulizi wangu, hakuna mji uko mbinguni. Kama Mungu wako unayemwabudu anakaa kule mbinguni, una hasara wewe. Yuko hapa. Hapa nilipo ningekuwa na hofu kwamba sijui Mungu atashuka saa ngapi. Ndio maana wengi hata kwenye akili zao wanasema Mungu shuka, katika ibada zao, hata katika maombi yao wanamlazimisha Mungu shuka, maana wanadhani Mungu yuko mbali kweli mbinguni. Kwa hiyo wewe umshushe ashuke hapo pako arudi mbinguni, na mwingine kule si yuko Arusha naye anaomba Mungu ashuke si kwake, hapa akishuka aende kwake, na mwingine yuko wapi anaomba shuke. Wanafikiri Mungu sijui ni wakili, sijui wanamuelewaje Mungu watu. Mapokeo yameharibu mioyo ya watu. Neno la Mungu na maandiko yote niliyofundisha kwamba kanisa waamini tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kanisa lina misingi. Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni, sisi tuko juu yake. Kanisa ndio mji unaojengwa kuungamanishwa katika Efeso 2 mstari wa 20. Tunaungamanishwa tuwe jengo, tuwe mji, tuwe nyumba ya Mungu ya kiroho. Maandiko mengi mengine sikusoma Jumapili, ni maana yako mengi sana, huwezi kusoma yote. Katika Petro ya kwanza sura ya pili mstari wa 5, Petro ya kwanza sura ya pili mstari wa 5 unasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Sisi waamini ni mawe yaliyo hai yanayojenga nyumba ya Mungu. Mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Nyumba inafanya kazi gani? Nyumba ya Mungu inafanya kazi gani? Mungu akae. Unaposema nyumba ya Mungu, unaposema maskani ya Mungu, unaposema mji wa Mungu, unaposema makao ya Mungu, unamaanisha kanisa. Watu wamegeuza, wanasema kuna mji unajengwa kule mbinguni. Mungu hakai kwenye nyumba. Yesu katika Isaya 66 anasema mtanijengea nyumba gani mimi? Mimi namwangalia mtu aliyepondeka roho, ndiye nyumba yangu. Kanisa ndiyo nyumba ya Mungu, ndiyo mji wa Mungu. Tumesoma katika Ufunuo, anasema njoo nikuonyeshe mke wa mwanakondoo. Nilipokwenda, aliponichukua katika roho, katika mwili aliniambia nikuonyeshe mke wa mwanakondoo. Aliponiingiza katika roho, nilipochukulia katika roho, nikaona ni mji ulioshuka kutoka mbinguni. Ufunuo 21. Watu bado wanakataa. Wanasema eti na wachanganya, eti na wadanganya. Mmoja ameandika katika maswali yake huko YouTube, anasema siku zote nakufuatilia, lakini sasa ndio nimempoteza kabisa. Siku zote alikuwa anafuatia masomo yangu, sasa nimefundisha kitu ambacho sio cha kimitume, sio cha nini. Kama hutaki, potea. Maana unaikataa kweli mwenyewe.
Kama umeelewa, umefika mpaka hapa, unachanganyikiwa, hutaki, acha. Mungu hana hasara. Hayo unayoyaamini huwezi kunithibitishia kwa andiko hata moja, huna andiko, ila umezaliwa unasikia. Umezaliwa umekuwa Sunday school mpaka leo unasikia, unakula chakula cha nursery school. Akili zako hazijakomaa kuanza kucheua, kuanza kutafuta neno la Mungu. Hivi mbinguni ni wapi? Hivi mji wa Mungu ni nini? Hivi kweli kuna nyumba mbinguni? Hivi Yesu alienda kujenga? Umejaza kwenye akili yako mpaka maandiko yanakufundisha na kuonyesha maandiko ya kutosha, unachanganyikiwa. Unasema nilikuwa nikufuatilia. Ulikuwa mfuatilia mimi, unafuatilia neno la Mungu. Ukilikataa unaliacha. Okay? Mwingine anasema kulikuwa na vita mbinguni. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, alafu shetani akashushwa. Sasa kama unasema mbinguni ni sasa alishushwa akiwa wapi? Nimekuambia mbinguni ni wapi, unavyoelewa wewe. Unaelewa wewe mbinguni ni wapi? Kwa Mungu alikokaa. Hivi unaelewa Yesu anaweza, Mungu anaweza kufanya vita gani ambavyo Mungu anafanya na shetani? Wengine anauliza sasa shetani alipohudhuria kikao cha Mungu na kuuliza umetoka wapi? Ulisoma wapi kulikuwa na kikao? Shetani anafanya kikao. Hayo ndio mapokeo uliojazwa kwenye kichwa, huwezi kuyatoa. Ninakushauri rudi katika neno la Mungu, thibitisha. Wengine mna elimu, vitu vya dunia mnajaribu kuthibitisha, lakini mambo ya Mungu huwezi kuthibitisha kwa sababu akili imeganda. Mwingine nimemsikia anasema sasa pale Isaya aliposema alipofanya kikao akasema tumtume nani? Ukisoma Isaya 6 inazungumza habari ya kikao cha Mungu au Mungu alikuwa anazungumza na Isaya? Akili zimeganda. Hata unasoma anazungumza na Isaya, watu wanasema kikao cha Mungu na malaika na mwana, akasema ni mtume nani? Yesu akasema. Uongo wa shetani utawarudisha watu wa Mungu ambao hawawezi kufikiri, hawawezi kusoma. Roho Mtakatifu yupo kutusaidia, na Roho hatulazimishi kutusaidia. Ukimkataa Roho kumsikiliza, hawezi kukulazimisha kukuelewesha, utabaki kama ulivyo. Utabaki kama ulivyo. Mambo haya mtu aliye tayari kusikiliza, hata asiye na Roho, akisoma hapa naelewa. Wale wanaosema tuna Roho wanasoma hawaelewi, kwa sababu akili zao zimetiwa giza. Na hii ni kazi ya shetani. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akufungue. Uongo umelemaza Wakristo kwa miaka mingi. Wanakuwa na mafundisho ya chekechea waliofundishwa ya kumjua Mungu wakiwa wachanga, wanakuwa nayo mpaka wanazeeka. Hawawezi kujiongeza, hawawezi kulijua neno la Mungu. Wanamtaja Roho kwa kinywa tu na maneno, hawaelewi hata kazi ya Roho. Neno la Mungu liko wazi. Watu wasiomjua Mungu, namfungulia maneno haya kwa dakika 5 anaelewa. Lakini watu wanaosema wanamjua Mungu, hata unarudia mara 20 hawaelewi. Shetani amekamata akili. Vitu vilivyojaa kichwani visipotoka, utakwenda navyo, wala Mungu hutamuona, wala wokovu hutauona. Maswali mengine yanayoulizwa ndio yanayoonyesha watu kwamba kumbe Mungu watu hawamjui. Mungu atusaidie. Kuna maswali mengine mpaka unashangaa. Nimefundisha juu ya mji wa Mungu. Kama hujui kwamba wewe ni mji wa Mungu, kama hujui kwamba wewe ni nyumba ya Mungu, kama hujui kwamba wewe ni makao ya Mungu, ni hekalu la Mungu, unafikiri kuna mji wa Mungu huko juu mbinguni, una faida gani duniani sasa? Kuna faida gani? Si shetani amekuteka tayari, hujui chochote cha kufanya. Soma vizuri maandiko, na hayo uliyoyashika, tafuta maandiko yake yakusaidie kama yapo. Mungu akusaidie. Nimejibu maswali haya kwa leo. Ninashangaa, ninaingia katika kipindi cha kufundisha na kujibu, nashangaa watu ni watu wa namna gani? Tunamwabudu Mungu wa namna gani? Tunasoma Biblia ya namna gani? Tunaelewaje? Unapoomba Mungu wa mbinguni, unaamini Mungu mbinguni yuko wapi? Unahakikishaje kwamba Mungu yuko mbinguni, aliko juu kule juu anakusikia? Au yuko Marekani, au yuko Uingereza, au yuko China? Una hakika gani kama hivyo? Kama Mungu yuko mbinguni?
Tunaposema mbingu, manake ni ulimwengu wa kiroho, mbingu ya Mungu ya kiroho ambayo imeenea kila mahali. Hata hapa yupo, na popote nikienda, kwenye gari ninaye, kwenye mabasi ninaye, baharini ninaye, kwenye ndege ninaye, nikisafiri ninaye, popote dunia nzima. Maana Mungu haonekani kwa macho, anaonekana katika ulimwengu wa kiroho ambayo ndio mbingu yake. Tafuta mbingu katika Biblia. Mbingu maana yake nini? Ni ulimwengu wa kiroho. Watu wanaonyesha kwenye mawingu, ile ni mbingu ya kimwili. Hata wachawi wanaendaga huko na ndege zao na roketi zao huko, Mungu hawezi kumkuta. Na watu wengine wamejaribu kumtafuta Mungu huko juu, hawezi kumkuta, hayuko huko juu. Hizo mbingu nazoziona nazozing'ang'ania kwamba Mungu yuko juu zitapotea, hazitakuwepo wakati wa mwisho wa dunia, hazitakuwepo. Mbingu za Mungu haziwezi kupotea. Mbingu za watakatifu wa Mungu haziwezi kupotea. Lakini dunia na nchi na ulimwengu na vitu tunavyoviona na mbingu na mawingu vitapotea. Erevuka akili yako na Mungu akubariki. Amen. Nahitimisha kwa jina langu ni mtumishi wenu Zefania Mwalusambo wa huduma ya Mwalusambo International Ministry. Tunaendelea na neno la Mungu na huduma hii ya kuwasaidia watu na ushauri. Namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Namba ya wahudumu wenzangu katika ofisi ya kwanza ni 0769 00 73 28, na namba nyingine ya tatu ni 0677 88 01 99. Mungu akubariki.